Swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, nyinyi kama Azimio mmepokeaje hiyo talaka ambayo imetolewa kwenu na Daktari Alfred Mutua pamoja na ndugu Amason Jeffah Kingi wa chama cha PAA?
Mpaka leo tuko na vyama kama 84 katika nchi yetu. Leo hii asubuhi niko na watu, kuna vyama 6 ambao wangependa kujiunga na chama na mseto, rather coalition ya Azimio. Kwa hivyo hiyo ni siasa. Kutakuwa na wale ambao wataingia, kutakuwa na wale ambao wataenda na wengine ambao wataenda tena warudi. Tumefika hiyo msimu basi, kwa hivyo lazima tukubali hiyo ni siasa za Kenya.
Aha.
Kwa hivyo kuna vyama 6 ambao wangependa kujiunga na Azimio leo na wamefanya application.
Aha.
Hata wengine niliwasimamisha tu nikasema sasa tuko na kazi zingine za kufanya, labda tunaweza kuendelea na kazi pamoja nao bila hao kuingia katika chama cha Azimio kirasmi. Yes.
Vizuri sana. Labda katika pumzi hiyo hiyo, bila shaka kuna mambo mengi ambayo sana yamekuwa yakifanyika leo, na katika pumzi hiyo hiyo Daktari Alfred Mutua pamoja na mambo mengine amesema kwamba muungano wa Azimio, uongozi wa Azimio, wewe ukiwa mmoja katika viongozi wa hata kama ni wa kiufundi wa Azimio, hakuna uwazi. Vyama tanzu ambavyo vinaunda muungano huo vinawekwa gizani, baadhi ya vyama na vingine vinapewa kipaumbele. Kuna ukweli wote katika madai hayo?
Vile ningependa kusema ni kwamba Bwana Alfred Mutua ni rafiki yangu wa zamani. Kwanza yeye kuingia katika serikali, mimi ndio nilimhoji kwanza kama government spokesman. Kwa hivyo singependa sana kumwingilia iharibu urafiki kati yetu. Lakini ningependa kusema tu kwa general, yeah? Kuna baadhi ya wengine ambao wamekuwa katika Azimio, hata kabla ya Azimio walikuwa wakitembea na wakimpatia support Mheshimiwa Raila Odinga. Wengine wao walikuwa governors na wakaanza kutembea na Mheshimiwa Raila Odinga. Baadaye wakabadilisha nia. Wengine walikuja labda wakifikiria kwamba labda kuna pesa fulani ambayo serikali itatoa. Kwa vile nimeona ndugu yangu Alfred Mutua akiongea leo akasema problem moja ya problem ilikuwa ni funding. Hiyo yani problem ambayo aliona ni pesa. Amesema yeye mwenyewe, sisemi vile. Yeye ndiye alisema shida ilikuwa ni pesa. Na labda ungemuuliza hiyo shida ya pesa ilikuwa ni aina gani?
Anachosema Daktari Mutua ni kwamba walitakiwa kufanya kampeni lakini hakuna facilitation yote ilikuwa inatolewa, kwa hiyo wakawa wamechanganyikiwa.
Kama anasema kwamba, kama akisema kwamba angependa kufanya kampeni na facilitation bado, basi angetuambia labda ni watu gani ambao wamepewa facilitation, labda watu kutoka magharibi, labda watu kutoka coast. Je, aliingia katika Azimio kwa ajili ali expect facilitation, na sasa kama hakupata facilitation ndio akaondoka akaenda penye kuna facilitation?
Wewe ni kiongozi wa juu sana wa Azimio na katika mambo ya coordination na mambo kama hayo una nafasi kubwa sana.
Yes.
Kwa nini unadhani PAA na Chapchap wamejiondoa?
Singependa kuingilia mambo ya PAA na Chapchap. Lakini kile ambacho nimekuambia ni kwamba hata awali kuna wale magavana ambao walikuja katika Azimio ama kujaribu kufanya kazi na Raila ama kufanya kazi mimi nikiwa mojawapo, na wamekuwa na demand zingine ambazo hatuwezi kuyatimiza. Kwa mfano, mtu ako